Nazungukwa tu, mimi nakubali kuzungukwa na watu wenye akili. Mimi kama huna akili huwezi kuwa rafiki yangu. Sina muda. Na hiyo naambia marafiki zangu kwamba mimi Wenje, mimi naweza kufanikiwa kwenye siasa tu kwa sababu mimi sizungukwi na mtu ambaye hana akili. Kukiwa na akili kutakuwa rafiki yangu. Kwa hiyo chief ana ushawishi, ndio maana nasikia kuna tajwa kina Msigwa, wakina Heche, wakina Lema, kwa sababu aliwafikia. Angekuwa mtu rejareja angefikia lengo, wewe leo ungepata. Umesikia hapa ametaja na hata mimi sasa si ni mwenyekiti wa kanda na wenyekiti wengi wa majimbo wako 25, si ndio? Wote hawalingani. Hata wenyekiti wa kanda nchini tuko wengi pia, lakini sisi pia wote sio watu tunalingana. So chief ndio maana ameeleza na wenyekiti wenzake, kuna mwenyekiti wa Kyerwa, kuna mwenyekiti wa kwa sababu wanamwamini, ndio maana wamekuja pia kumuunga mkono. Kwa hiyo mimi nampongeza kwa hatua hii mliofikia. Kwa hiyo mnajua hii nawakumbusha tu, na kesho tutazungumza vizuri sana. Chama chetu tumepanga maandamano, si ndio? Au mnaogopa maandamano? Na tunaandamana kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi imeshindwa vitu vingi sana nchini. Unaelewa? Leo bei ya sukari ni shilingi ngapi? Labda nyinyi, labda hapo bei rahisi kwa sababu kuna Kagera Sugar. Sisi tunapotoka haishikiki. Bei ya vitu vimezidi kupanda. Kodi iliyoko kwenye sukari ni lukuki. Sasa hivi chama chetu tuna kamati ya uchumi. Tumeamua kwamba serikali ya CCM wameshindwa. Kwa sisi tumeamua kamati ya uchumi ya chama chetu tukae tufanye uchambuzi, tuishauri serikali mbinu ya kutumia kupunguza gharama na makali ya maisha. Hawana akili, imewashinda. Wako juzi kwenye kamati kuu tumeteua, tumetengeneza kamati ya uchumi ya kwenda kushauri nchi, kwa sababu sisi tumeshindwa kazi, maisha ni magumu. Bei umeme, hivi unajua, naongea na watu kila siku kwamba usipoenda maeneo mengi duniani utashawishika kwa vile kwamba dunia yote kama kijiji kwenu. Kwa hiyo ukiwa hapa Karume, umeme unakatika kila siku, unaamini na Marekani pia iko hivyo. Kwa hiyo unaamini kwamba New York ni kama Kashani, umeme unakatika, sababu uko hapo Kashani. Tukiamini hapa, mimi niliwahi kwenda nchi moja inaitwa Hong Kong zamani, tulienda na Grace. Tulipofika kule tulikuta kipindi kile wanasherehekea miaka 50 ya kutokatika kwa umeme. Miaka 50 ya kutokatika kwa umeme. Sasa ukienda pale sasa Rwamisheni, uchukue mwenyekiti wa CCM wa mtaa, umwambie kwamba unajua kuna nchi umeme katika miaka 50. Anasema uongo, uongo. Kwa hiyo yuko pale Rwamisheni. Haelewi dunia inaenda wapi. Ndio maana ukikwambia jamani CCM imesha kuongoza nchi yake haelewi. Kwa hiyo anajua duniani kote nchi zinaongozwa kwa kuongoza. Tunapata msaada na nchi mbalimbali duniani, Canada, Marekani, Uingereza. Hautasikia hata siku moja wao wanaotoa msaada kwamba kuna ripoti ya CAG, kuna shirika kubwa imepoteza mabilioni. Hakuna. Sisi tunapewa msaada, tunapewa msaada Marekani, alafu tunachukua pesa hiyo ya msaada tunaweka mabango nchi nzima ya kumshukuru rais. Nani kama mama anaupiga mwingi nchi nzima, mabango makubwa ya pesa nyingi. Rais, unakuta rais wetu siku hizi anashindana na Coca-Cola kwenye ubao wa matangazo. Matangazo kwa zamani kuna ubao mkubwa mkubwa kwa kutangaza nini? Watu wanywe pombe. Rais anashindana na pombe kwenye mabango. Anasema anapiga mwingi. Nchi yenyewe ndio hii. Tabu kila kona. Kwa hiyo sisi ndio maana tunaenda kuandamana sasa, na tumetangaza maandamano kwenye kila mkoa. Sisi kanda yetu tunaanzia Bukoba, hapo pia Bukoba. Itakuwa tarehe 22 April, si ndio? Na sisi tunajitahidi kadri tunavyoweza kwenye maandamano Bukoba tuwe na Mheshimiwa Mbowe aje hapa kwa sababu.
Tumeshaanza hayo walizungumza. Tukitoka Bukoba tunaingia Geita, tukitoka Geita Mwanza. Wanadanganya kwamba wamerekebisha sheria.